Sisi kama Chama cha Mapinduzi wenye ilani yetu tumelichukua ili swala la kuhakikisha wavuvi hawa wanapata mikopo itakayowasaidia kupata dhana za kuwafikia samaki. Inawezekana kabisa wamefikia utaratibu wote, lakini urasimu, baadhi ya watendaji ambao si waaminifu akawa wanawakwamisha. Kwa hiyo sisi tutakwenda manispaa, tutakwenda kwa mkuu wa wilaya, lakini tutawasaidia mpaka kufika kwa waziri mwenye dhamana ili tuone kama kweli wametimiza vigezo wapate mikopo, kwa sababu hii ndiyo njia pekee itakayowasaidia kuwafikia au samaki. Si sahihi, haiwezekani kwamba vikundi vyote vikawa vina mapungufu. Na kwa sababu sisi chama leo tumelichukua na dhima hii, nimechukua mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ambaye ndiyo mtekelezaji wa ilani hii. Rais Samia anajitahidi katika jambo hili kwa kuwateua wasaidizi wake ndani ya serikali na katika chama ndio sisi tunamsaidia. Ni wajibu wetu kufika na kuja kushuhudia wale watendaji wa serikali wanaoyasema yako sahihi. Hapa lipo tatizo, hapa lipo tatizo. Ama kwa baadhi ya mtu kwa ubinafsi wake hataki kutekeleza, ama kuna mtu anataka atekeleze mpaka apewe pesa. Jambo hili halijakaa vizuri. Nimeahidi na kutoa namba zangu za simu, nitalifuatilizia ili vikundi vipate mikopo inufaike na ilani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Tunajua ina uwazi, ina uwazi. Na kama nilivyokuambia mimi ndo msimamizi wa ilani. Sasa kama msimamizi wa ilani, pindi tutakapoona kuna mtu amewakwamisha, kuna sababu gani ya kuwa nayo? Hata tafutiwa sehemu zingine ndiye akafanya, lakini taratibu zipo ambazo zinazungumzia kwa kupitia ajira yake na mwambiaji nini afanye. Lakini nimewahakikishia tutafika mpaka kwa waziri mwenye dhamana, na ndiyo maana nimeacha namba kuona nani anakwamisha suala la wavuvi wa ukanda huu Pemba Mnazi, Buyuni. Uwezo tunao, nia tunayo, sababu tunayo, na ndiyo maana Mama Samia Suluhu Hassan akamaliza hili tatizo. Walitaka kujificha katika demokrasia kwamba oh, tunazuiliwa, tunazuiliwa, tumekatazwa, tuna maneno yetu, tunataka kusema. Sasa waache waseme, na sisi tutasema kwa kadi wao watakavyosema. Mama Samia Suluhu Hassan ameyafanya makubwa kweli kweli katika serikali hii. Wapo watu walikuwa wanataka kujificha katika mgongo wa Rais marehemu Daktari John Joseph Magufuli, kwamba miradi mikubwa iliyoanzishwa mnaona haiendelezwi, haiendelezwi, ikawa ndiyo maneno yanosemwa. Leo hii bwawa la Rufiji maji yameanza kuingizwa kwa ajili ya umeme wa kudumu. Tumpongeze mama yetu katika hili.
Kulusumu binti mgeni na mfanya biashara wa Buyuni. Namuomba Mheshimiwa Rais atuwezeshe kwenye mikopo ili sisi wafanya biashara wadogo wadogo tupate kujikwamua. Kwenda tulienda, ila tulipigiwa tu ngolozi za hapa na pale, tukata kupata tujapata.
Sasa ombi lako ni lipi kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi?
Mwenyekiti, mimi naomba tusimamie katika mikopo hiyo tutakayoiomba tufanikiwe kuipata, ili na sisi kama mitaji yetu ilivyokuwa midogo tuongezewe kipato itusaidie na familia zetu.
Makame Hamisi ni mzaliwa wa Zanzibar, Tumbatu. Na nashukuru maelezo ya mwenyekiti na nayafurahia zaidi kama atawezeshwa, na tunaomba Mungu ajalie hivyo kwa vile ni rais wetu msikivu na anafuatilia sana wananchi. Ingekuwa ni njema sana kumsaidia ili na sisi apate kutusaidia, kwa sababu ni watu wachache waliofika kwetu.
Ni kwa mwaka huu ni mara ya kwanza tumewapokea watu hawa kuja kutusikiliza shida zetu, ila tunawaombea Mungu ajalie rais wetu wamwezeshe kufanya suala hili ili na wao wafike kwetu kwa wakati, isiyo labda za kila siku, kwa sababu wanakuja wanatoka, baadaye hatuoni mashirikiano mengine zidi ya kuonana tu. Ila kwa huyu tunamuomba muwezeshe ili na sisi atusaidie.
Ni ziara ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya hii ya Kigamboni, ambapo tumeweza kupata bahati ya kutembelea bahari hii ya Pembamnazi, ambapo kuna changamoto nyingi ambazo zimeweza kukutwa hususan kwenye upande wa wavuvi. Lalamiko lao kubwa ni kuhusu swala zima la mikopo. Wamekuwa wanapopeleka barua danadana zinakuwa nyingi. Tatizo wenyewe kwa madai yao, sababu huwa hazielezwi. Na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Kigamboni ameweza kuchukua jukumu hili sasa ili kuweza hawa wananchi waliopo wanaofanya biashara katika maeneo haya kuweza kupata mikopo. Jina langu naitwa Ahmed Kombo. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment.